Kwa jina anaitwa Charles Maguzu, ni afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Kimsingi ningependa kuwafahamisha Watanzania kwamba moja ya jukumu kubwa la serikali ni kuhakikisha linatengeneza mfumo wa ushirikiano kati ya serikali na wadau wengine wa michezo kwa ajili ya kuendeleza michezo mahali popote pale nchini. Na ndio maana Baraza la Michezo la Taifa tukaona huko umuhimu wa kuanzisha programu ya community sports, yani michezo kwa jamii, lakini tukaona tutafute partner ambaye anaweza kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Michezo kufanya naye mpango huo. Kwa hiyo tunapenda kuwafahamisha kwamba ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania wamekubali kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa lengo la kuendesha programu ya michezo kwa jamii nchi nzima. Na lengo la programu hii ni kuwawezesha walimu wa michezo au makocha wa michezo waweze kufundishwa na wataalamu waliobobea katika michezo mbalimbali hapa nchini, ili watumie taaluma hiyo kwenda kuwafundisha walimu, makocha ambao watakwenda kuwafundisha wanamichezo wetu. Tunaamini tukiwapika makocha vizuri, watakwenda kufundisha michezo kisasa zaidi na kuwafanya wale wachezaji wakashiriki michezo kitaalamu, jambo ambalo litapelekea miaka michache ijayo kuanzia sasa tuweze kufanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Kwa kuanzia, Baraza la Michezo limeanza programu hii kwa kushirikiana na ubalozi wa Ufaransa katika wilaya ya Liwale kule mkoa wa Lindi, lakini pia tumekwenda wilaya ya Ruangwa kule mkoa wa Lindi, na sasa hivi tuko wilaya ya Muheza katika mkoa wa Tanga. Tukitoka hapa tutakwenda Ruvuma, tutakwenda kufundisha. Baada hapo tutakaa chini kuona tathmini ya nini kinaenda kutokana na programu kwa hii mikoa mitatu. Pale ambapo tutaona kulikuwa kuna mapungufu, tutajipanga namna ya kuboresha ili sasa tuweze kuintroduce au kuimplement mafunzo haya kwa nchi nzima. Hilo ndio lengo letu. Tunahitaji kuona kila mwalimu wa michezo awe wa shule ya msingi, sekondari au chuo anapewa jukumu la kufundisha vijana wanafunzi akiwa na taaluma sahihi ya huo mchezo. Tunataka kuondoa zana ya ufundishaji kwa mazoea, kwamba mtu kwa sababu alikuwa anacheza mchezo huo basi anaweza akawa mwalimu wa ule mchezo. Hapana, kuna swala la uchezaji na kuna swala la taaluma ya ufundishaji. Kwa hiyo sisi tunataka tubei zaidi kuwajenga wale ambao wenye idea ya mchezo fulani watumie idea ya huo mchezo kuja kufanya mafunzo au kuwafundisha vijana baada ya wao kufundishwa namna ya kufundisha huo mchezo. Hilo ndio lengo letu kubwa. Lakini kubwa zaidi, Baraza la Michezo tunazidi kuwasisitiza na kuwaomba waajiri wote nchini, wakurugenzi wa halmashauri na wakurugenzi wa manispaa, majiji, popote pale walipo, kama wanahitaji mafunzo kwa walimu wao au kwa wadau wao wa michezo, wasisite kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kutuma maombi ya kuweza kushirikiana nao ili tuweze kupeleka wataalamu wakafundishe michezo hii kwa lengo la kuintroduce taaluma ya michezo nchi nzima. Tunaamini iwapo kama kila eneo litakuwa na wataalamu wa kutosha, basi tutakuwa tumemgusa kila mchezaji engo yote ya Tanzania kupata taaluma ya ufundishwaji mzuri wa michezo kwa ajili ya kuibua kipaji chake na hatimaye akitumia kwa manufaa yake binafsi na manufaa ya taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Elizabeth Lazaro Lukindo, mwalimu wa shule ya sekondari Kilulu. Tunaishukuru Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia naibu waziri Mwana FA kwa kuleta mafunzo ambayo yamekuja katika halmashauri yetu ya Muheza. Pia tunaishukuru Baraza la Michezo BMT, lakini pia tunashukuru ubalozi wa Ufaransa kwa kusapoti mafunzo haya. Mafunzo haya yamekuwa ni chachu kwetu sisi walimu ambao tutakwenda kupeleka mafunzo haya kwa wanafunzi, na mambo mengi ambayo tumeyapata tutakwenda kuwaelekeza wanafunzi namna ya kufanya ili tuweze kuipaisha michezo kitaifa na kimataifa, kama ambavyo sasa hivi michezo imekuwa ni sehemu ya ajira, sana sana ajira, lakini pia burudani kwa wale ambao ni mashabiki. Tunashukuru sana serikali na tunasema asanteni sana kwa kile ambacho kinafanyika. Mabadiliko yatakuwepo kwa upande mmoja ama mwingine, kwa maana kwamba sisi tumehamasika, tumehamasishwa na tumehamasika.
Kwa hiyo kile ambacho tumehamasika nacho tunaamini ya kwamba tutakwenda kukipeleka kwa wanafunzi ili nao waweze kuhamasika, na tunajua kwa namna moja ama nyingine baadhi ya wanafunzi wanaweza kawa hawapendi shule, lakini kikiwa kipindi cha michezo, siku za michezo wanakuja shule sana. Sasa hii inaweza ikawa chachu kwa mahudhurio ya wanafunzi tukienda kuyatumia mafunzo haya vizuri kwa vipindi ambavyo vitakuwa ni maalum kwa siku maalum na namna kama hiyo. Kwa wanafunzi wanaweza wakahamasika mahudhurio shuleni na kadhalika.
Kwa jina naitwa Haji Panduka, mwalimu wa shule ya msingi Mbaramo hapa wilaya Muheza.
Ya, labda mafunzo yamewasaidiaje nyie katika mafunzo yenu kwa wanafunzi mtakapoenda shuleni?
Haya mafunzo kwanza niseme tu si tu kusaidia, bali ni bora na ni mazuri, lakini pia yatakwenda kutusaidia kuinua vipaji kwa watoto, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitumia uzoefu tu bila ya taaluma rasmi, lakini kwa sasa haya mafunzo tunayachukua kama taaluma rasmi kuweza kufikisha malengo ya kuibua vipaji kwa watoto kule mashuleni.